Dozi, Dozi. Chris. Chris. Kimbia! Chukua hiki kidani na uondoke. Chukua hiki kidani na uondoke ndugu yangu, ili tusije tukafa wote. Na ukibahatika kufika mjini, naomba uende mpaka mtaa visiwani na uulizie mzee Kobelo, umwambie kila kilichotokea huko. Mimi siwezi kuondoka ndugu yangu. Na ukinibeba nitakuchelewesha, mwisho tutakufa wote. Ondoka Dozi. Dozi ondoka! Kidani kifike kwa baba hicho.
Hapa kunaonekana kunaishi watu. Simuona kumelimwa mahindi. Angalia na nyumba ile.
Ile sio nyumba, kile ni kibanda. Ila twende, tunaweza tukapata msaada.
Kuna mtu yule pale. Umemwona? Odi. Odi.
Karibu. Karibuni wanangu. Marahaba, marahaba, wanangu hamjambo. Karibuni sana.
Mama, mimi naitwa Dozi. Huyu mwenzangu anaitwa Rili. Tulikuwa wengi sana, tunatokea Dar. Tunaelekea katika kijiji kinachoitwa Sua. Kuna mlipuko wa magonjwa wa matende na mabusha. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kwa sababu ya kufanya tafiti. Lakini wakati tuko njiani, baada ya kuiacha lami, tuko njiani, kuna msitu tulifika hivi, gari yetu ikapata matatizo baada ya kushindwa kupanda kilima. Basi hapo ndo kulikoanza kutokea tatizo lote na tukaanza kuingia msituni. Na mpaka wengine wamekufa, tumebaki tu sisi wawili. Sasa sisi tunachohitaji mama, utusaidie tu kutufikisha, utuonyeshe hiyo barabara ambayo tunaweza kuiona stendi tuweze kurudi mjini.
Sawa, inawezekana. Huo ni msitu wa MBAGO. Huo msitu wa MBAGO kuna mtu mbaya sana. Huyo mtu alikuwa ni mwanakijiji mwenzetu. Tamaa yake ya mali ndicho kilichomfanya achanganyikiwe na akili na kuanza kuua watu. Kwani Jitu alikosea masharti ya mganga. Kwa hiyo wanakijiji wakashirikiana na mganga, wakamfukuza akaenda kuishi msituni kutokana na matukio yake machafu.
Sasa mama, tulikuwa tunaomba utuelekeze njia ya kwenda stendi.
Nimeelewa mama, lakini muda umeisha kuwa mbaya.
Hii barabara ya kwetu hii.
Magari ya hapa wanangu mwisho ni saa 4. Sasa itabidi nyie mlale hapa. Kesho asubuhi nitaelekeza, nitawasindikiza mpaka barabara ya kwenda nyumbani.
Haya mama.
Moyo wangu unafarijika sana ninapoona sura za tabasamu njiani.
Da, siamini kama tumefika hapa tukiwa salama, na bado sijaamini mpaka tutakapofika nyumbani. Mungu tusaidie.
Haya baba, Mungu akipenda tutaonana. Yaani barabara hii moja kwa moja, mkishafika mbele hapo mtakuta kutakuwa na lami. Yaani mkishafika kwenye lami hapo ndio mtakuta stendi. Mkifika hapo basi na usafiri moja kwa moja.
Asante mama.
Haya, asanteni.
Asante.
Haya, asante sana.
Haya, asante.
Si ngoja tuende mama.
Mungu awabariki.
Haya, asante.
Mfike tena, mrudi tena. Mwenyezi Mungu akipenda, naomba tu muwe baba na mama, mniletee zawadi wanangu, mnizalie na watoto, watoto wa kiume, wachumba. Mfike salama wanangu.
Haya mama, tutakwahidi tutarudi,
Haya.
Haya,
tutafika salama.
Haya, asante.
karibuni sana.
Haya.
Haya, bye mama.
Haya, asante.
Haya, kwa heri.
Haya, haya.